Hello traders, leo tunaenda kuangalia setup ya BOOM 500. Jana nilituma setup nikaonyesha kwamba walikuwa wako somewhere hapa hivi, nikaonyesha kwamba wakifika hapa kwenye hizo sehemu za kusell, kwa sababu walikuwa bado hawajafika kwenye kutest hii zone tena, walikuwa wako hapa hivi. Nionyesha kwenye nadhani 30 minutes au 15 minutes, sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa kwenye hizo lower time frame. Kwa hiyo jana, leo tunaona wamefika hapa. Asubuhi nimeona wamefika hapa, wamekuja kulitest tena hii zone hapa. Kwa hiyo sehemu za kusell, kama ukishindwa kuselia hapa, kama ulishindwa kupata, kwa sababu itakuwa ilitokea sijui ndo saa 9 huko, sijui saa ngapi sijui, lakini nimeamka sasa hivi nikuta bado haijafanyaje. Na hata kama ingekuwa imetembea hapa tayari imevunja hii zone, maana nilikuwa nasubiria turudi kulitest. Kwa hiyo sehemu za kusell kuna hapa, na kama kuna mtu aliingilia hapa endelee kuheshimu stop loss, hold. Then kwa ambao tujaingia kuna option mbili hapa. Kwa mimi nakwenda kuseti pending order hapa. Kwa sababu gani? Kwa hiyo unafuata risk management kama kawaida. Una calculate risk, una set pending order yako hapa. Kwa hiyo gap lako la stop loss litakuwa hapa. Stop loss itakuwa umeiweka hapa juu hivi. Kwa hiyo gap la stop loss ni kutoka hapa mpaka hapo. Umeona? Kwa hiyo una calculate tu risk, au ukishindwa subiria push wavunje hizo zone, wakiretest utakuja kuingilia hapa. Lakini hii pia ni zone ambayo ilikuwa inabidi usell. Kwa hiyo kwa mimi na set pending order kwa sababu moja. Cha kwanza hapa naona pini tu zinaonyesha kwamba okay kuna rejection. Na hii hapa uwezo ukasema hii ni engulfing candle au nini, si. Yaani hakuna confirmation yangu, sasa hivi hapa hakuna confirmation candle ya kusema soko linafanya kwenye H4 litasell. Kwa sababu hii previous candle hii haikuengulf hata hii candle kusema imeengulf labda kuna momentum ya masela. Kwa hiyo hii candle pia hii hapa hivi. Hapa mtu huingii kwa sababu gani? Kwenye H4 hii unaona ili engulf hii body. Kwa hiyo hapa ni engulfing. Kwa mimi hapa hii ni engulfing candle. Lakini kulikuwa na zone hapa tayari washafika kwenye nini? Yaani candle imetokea, engulfing candle imetokea kwenye hii zone. Kwa hiyo nitegemea kwenye hizo lower time frame 15 minutes wavunje hii zone ili test, lakini wakafail. Umeona? Kwa hiyo ndio maana wanafanyaje? Unatulia. Ila kama kungekuwa na selling pressure hapa, maana yake kwenye hizo lower time frame 15 minutes, 30 minutes ungeona wamepush then warudi kufanyaje kuitest, lakini wakageukia hapa kwenye hizo zone. Umeona? Japokuwa kulitokea confirmation. Umeona? Hata hii pini imetokea lakini iko close sana na hii nini? Na hii zone. Kwa hiyo hakuna njia yoyote hapa ili waendelee kusell full, lazima wavunje hii zone hapa. Umeona? Wataitest then watafanyaje? Watakuja mpaka hapa. Tofauti na hivyo, maana yake wanafanyaje? Watacheza tu hapa. Watachezea tu hapa kwa sababu hawashindi kuja kutengeneza, watacheza cheza humu hivi, umeona? Kwa sababu hili linaweza ikawa ni bega linajitengeneza bega la nini? Bega la kushoto. Alafu waje kufanya hivi, waje kutengeneza pattern nyingine. Sio tena hiyo tuliona hapo. Kwa hiyo hawashindi kuja kufanya hivi, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku kwa sasa hivi setup ambayo iko, kwa sasa hivi setup ambayo ipo ni kusubiria wavunje hii nini? Hii level. Lakini mimi nikiangalia saikolojia hapa, kwa mimi naingia kwa pending order, na set pending order hapa hivi, kwa sababu hii pini hii nani iliyotokea hapa, hii ni undecision candle, hii candle hii hapa kwa mimi ni undecision candle. Kwa hiyo soko hapa lolote linaweza likatokea, inaweza ikatokea momentum ya kupanda au wakashuka. Umeona? Sababu buyer na seller wanaonekana kama walishindana nguvu hapa. Kwa hiyo maana yake nakuja kuseti tu pending order somewhere hapa, stop loss yangu inakupa hapa. Kwa hiyo hata kama akigeuka wakarudi, kwa sababu kwa mimi hiyo ndio itakuwa entry yangu ya mapema. Umeona? Still bado hata kama nikiingilia hapa mimi target yangu huku, still hii bado nikiseti pending order hapa, Hata ukisubiria waje kulitest bado utakuwa na gap la risk reward ratio kubwa. Kwa hiyo mimi nikiseti pending order yangu hapa, bado hii kwangu mimi ni entry ya mapema kutokana na setup yangu. Lakini alipatia entry hapa labda juu, it's okay. Kwa sababu ukija ukiangalia kwenye range za daily sasa, ukiingia kwenye H1 15 minutes, 30 minutes below H1, below H4 unapata range za daily. Kuanzia H1, H2 sijajua, lakini H1 for 30 minutes, 15 minutes, 5 minutes, 1 minute, 5 minutes unapata range za daily range. Kwa maana yake hii ni candle ya jana, saikolojia yake ndio hii. Candle ya juzi maana yake hii. Kwa hiyo maana yake hawa ni nini? Jana walikuja hapa wakaja wakatengeneza hii high, wakashuka wakalitest, wakapanda, wakaja kulitest nini hii high ya juzi. Umeona? Kwa hiyo wameshindwa kuivunja hii high ya juzi. Kwa maana yake wametengeneza W setup. Umeona? Kwa hiyo hapa kimsingi leo high soko tangu limefunguka, highest point ambayo soko limetembea ni hapa. Umeona? Ni hapa. Kwa hiyo na ukiangalia hapa kuna ka formation fulani kama ka head and shoulder pattern ambako labda usiku ukiingia kwenye 15 minutes au yes, kwenye 15 minutes maybe more. Kwa hiyo bado unaona kwamba kuna mazingira ya nini ya kusell. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi na set pending order tu hapa, gap la stop loss inakuwa huko. Kwa hiyo nakuwa nimeingilia hapa hivi maana yake kwenye H4. Umeona? Kwa hiyo nitaseti pending order yangu hapa baada ya hii candle kufanyaje kufunga. Nitaangalia kwamba imefungaje. Umeona? Kwa hiyo ikifungia hivi kwa juu hivi it's okay, maana yake inakuja ndio itakuwa vizuri. Yaani kwa mimi hii candle ikifunga hivi ilivyo hivi itakuwa kwangu itakuwa imefunga tena kama ni decision candle. Kwa hiyo mpaka nikiset pending order hapa mpaka wanakuja wana activate, maana yake watakuwa wameanza kufanyaje? Watakuwa wameanza kushuka. Umeona? Kwa hiyo nitaingia kwa scenario hiyo. Kwa hiyo issue mwisho wa siku issue ni kufanyaje? Kufuata tu risk management. Kwa sababu hapa nikiset pending order akiactivate bado kwangu mimi itakuwa ni entry ya mapema. Otherwise huwezi subiria uone wamepush, wakija wakiretest hapa, maana watafanyaje? Utasell. Umeona? Kwa hiyo mimi kwa nini na set pending order hapa? Naona bado ni mapema kwa mimi naweza nikafanyaje, kwa sababu ile pattern ambayo nilikuwa nategemeaje kutest hapa hii zone kama nilivyoonyesha kwenye ile setup. Wamekuja wametest na wameonyesha kuna rejection hizo. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana hawa jamaa wakafanyaje? Wakaendelea kushuka. Japokuwa wakiwa wanashuka sasa. Wakiwa wanashuka wakifika kwenye hii zone ndio kuna mawili sasa. Wanaweza kageukia hapa wakarudi kama nilivyoonyesha waje kufanya hiyo setup. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuona kwamba unapoingia sokoni pia inabidi ufanyaje? Ufuate risk management. Umeona? Kwa sababu mimi sawa wametengenezea tunaona M. Hata mtu aliingia hapa maana yake target yake mwisho wa siku ni wapi? Ni hapa. Hiyo ndo target yake ya kwanza. Tofauti na hivyo kama aliingilia hapa break even. Umeona? Afanyaje? Break even kama anasubiria soko lifike mpaka huko. Umeona? Kwa hiyo unajikuta hii sehemu yote hii, hii sehemu yote hii buffer zone hii na hii. Humu unakuta sehemu zao za kufanyaje za kucheza. Kwa hiyo wanaweza akacheza cheza humu afu ndo wakaivunja hizo. Kwa hiyo hutakiwi kuweka stop loss yako wapi? Humu ndani. Eti umesell hapa, ki stop loss umeweka hapa. Imekula kwako. Umeona? Kwa inatakiwa uweke stop loss above hii level. Maana humu ndani wanaweza akacheza cheza afu ndo akashuka hata huku juu asije tena. Lakini ukiona wamegeukia hapa wanarudi huko wamekutoa, basi ujue setup invalid na ujue kwamba wanaenda kutengeneza huenda pattern ya head and shoulder pattern. Kwa hiyo kimsingi kama unashindwa kuriski hapa, kama unashindwa kuriski kuja kuweka stop loss hapa, acha soko livunje, umeona? Acha soko livunje, then likilitest utafanyaje? Kwa subiria hapa. Hii hapa ndo uhakika kabisa, umeona? Kwa hiyo lakini sasa mtu unakuwa unaingia mapema, unakuwa unaingia mapema kutokana na conditions zako nyingine ambazo umefanyaje umeziona. Kwa hiyo msionage tu kwamba mtu kaingia, wanasema jamaa kaipatia entry pale mapema, kaipatia mapema, ka risk, mwisho wa siku kapata entry ya mapema, lakini kafata risk management. Sio kwamba kaingia tu kimeujiza labda ndo anajua hii uhakika.
Unafuata risk management. Mimi wakinitoa hapa ikatokea hajatembea, hii setup ikawa invalid hapa, wakaja wakadunda hapa wakarudi wakanitoa, it's okay, but najua wanachokifanya kitu gani. Umeona? Nakuwa najua watachofanya kitu gani, lakini hadi hapa kutokana na saikolojia ya jana high ya, yani hawa maana yake wameshindwa kuivunja hii high ya juzi. Kwa hiyo asilimia kubwa sana kuna uwezekano wa kufanyaje wakapush. Kwa hiyo au mwingine ukiona vipi unakuja kuseti pending order chini ya hii level kabisa. Umeona? Nazitumiaga sana pending order. Kwa hiyo boom 500 iko namna hiyo. Kwa hiyo ni issue tu ya kufuata risk management. Wewe kama una dola zako 100, hapa wewe una uwezo kabisa wa kufanyaje? Wa kuriski dola 10, dola 20, vyovyote vile. Umeona? Na kwenye kuriski nishaonyesha kuna ile formula, ni kuna video sijui nionyesha kwenye video sijui nini nilishare nikaonyesha wewe hata kwenye kutafuta hizi nani hizi unatakiwa riski kiasi gani. Fanya calculations zile za hesabu za ratio. Umeona? Kwamba labda x sasa na labda 10 nini sijui labda x sasa na 20. Umeona? Je, labda hiki kitu fulani sasa na ngapi? Umeona? Unafanya hesabu hizo za ratio. Kwa maana yake kama ulitumia sasa ukitaka kucalculate risk management kwa haraka kwa hizi pair, ingia kwenye demo, place order yoyote, place kwa volume yoyote, yani kwa lot size yoyote, labda tuseme lot size ya moja, lakini hii inabidi wewe unatumia nini? Laptop. Umeona? Ukiplace, ukivuta ile, yani mfano hapo umeplace order ambapo ukavuta stop loss yako ukaweka hapa, itakuonyesha. Umeona? Itafanyaje? Itakuonyesha stop loss yako ni ngapi. Kwa hiyo ukishajua okay, unajua hapa nime place order ya lot size yoyote, lot size ya moja, vyovyote vile. Kwa hiyo ukisha place lot size ya moja, okay. Kwa hiyo itakwambia labda lot size ya moja, unajua sasa, kumbe lot size ya moja stop loss yake imenipa labda dola 50 hapa. Umeona? Kwa hili gap la hapa. Utasema lot size ya moja ni sawa sawa na dola 50. Je, lot size ya X ambayo ndo lot size ambayo unataka utumie kutokana na unachotaka kurisk. Kwa hiyo lot size ya X ni sawa sawa na dola hiyo lot size yako utakayotumia, manake ya X ambayo bado hujaijua, unataka ikupe dola labda 10. Kwa hiyo utasema lot size ya moja ni sawa sawa na dola 50, lot size ya X ni sawa sawa na dola 10. Kwa hiyo unafanya cross multiplication. Umeona? Kwa hiyo utachukua moja times 1 times 10 is equal to 50x. Then we'll find x divide by 50 divide by 50. Itakupa lot size faster. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unajua okay, kumbe hapa ili ni kwa gap la stop loss hii hapa nilipo inapotakiwa ikae, maana yake natakiwa ni riski nitumie lot size fulani. Umeona? Very simple hivyo. Kwa hiyo uhitaji sijui kutafuta sijui macalculator sijui manini. Kwanza hata sijui kama kuna macalculator haya madude. Uanze kuumiza kichwa, wewe fungua lidemo huko, place order, fanya hiyo hesabu. Itakupa exactly, umeona? Itakwambia lot size fulani. Kwa hiyo unakuwa unaingia fast, umeona? Kwa hiyo hapa nilichokuwa nakielezea ndio hicho. Kwa hiyo yani wewe hata kama hili gap lote unataka kuweka stop loss hapa. Yani watu wanashindwa kuelewa. Hili gap hili issue ni risk management. Hili gap kutoka hapa mpaka hapa. Soko likianza kutembea likafika mpaka hapa. Hili gap hapa linaingia, unayapata, yani inaingia mara tatu. Yani sio risk reward ratio ya tatu hapa. Umeona? Kwa hiyo wewe unaweza uka place order, unaweza ukaset hata pending order hapa. Umeona? Unaweza ukaset hata pending order hapa, au ukiona hata wameshavunja hii level wamekaribia hapa. Ili gap lote unaweza ukalifanya la stop loss, stop loss ukaja ukaweka huku, pending order yako iko hapa. Umeona? Ukishaona wamekuja wamekaribia hadi hapa, una set pending order hapa. Kwa hiyo maana yake hili gap hili ndio lita protect nini stop loss yako. Umeona? Kwa hiyo kuna risk reward ratio ya ngapi hapa? Ya tatu. Kwa hiyo hata kama ukija ukiingilia hapa, as long as umefuata risk management, unataka kuriski dola 10 pia still bado gap hili hapa unaweza ukariski dola 10, unaweza kuriski dola 15. Kwa hiyo kinachobadilika pale ni lot size tu. Umeona? Lot, lakini watu wengi wanaweka Wanaifanya lot size kama hiyo ndio wanaifanya iko fixed, umeona? Kwa hiyo hapa hichi ninachokielezea, yani mwisho wa siku ni risk reward ratio tu, umeona? Na jinsi gani umefanyaje umerisk. Kwa hiyo gap hili hili mtu unaweza ukariski dola 15 hili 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 hapa dola 20, umeona? Na ni H4, umeona? Lakini mtu anaingilia hapa kama vile sio ndo kisa kaingilia hapa ki stop loss kakiweka hapa anajilipua, umeona? Still bado, yani kama ni mtaji wako, yani iko hivi, kama mtaji wako unasema okay, mimi na riski kwa dola 100, riski dola 10. Ukiingilia mapema hapa, maana kinachobadilika ni lot size, yani itakwambia okay, kwa sababu automatic, kwa sababu calculation utakayoifanya, maana gap, mfano mtu aliingilia hapa hivi, stop loss anaweka hapa, akicalculate risk kwamba nataka kuriski dola 10, akifanya calculation pale, formula itamwambia kwamba okay, kwa sababu gap la stop loss ni dogo, gap la stop loss ni dogo, kwa hiyo inabidi utumie, yani automatic unakuta unatumia lot size kubwa, lakini the same kwamba una riski dola 10, umeona? Lakini ukija ukiingilia huku the same kwa risk management unataka kuriski dola 10, itakwambia kwamba umeingilia hapa, gap la stop loss hili ni kubwa, kwa hiyo ili uriski dola 10 inabidi upunguze nini, yani automatic lot size ile ukicalculate inakuwa ndogo, umeona? Kwa hiyo iko namna hiyo.